Lazima mwasikilize. Mimi ndio kijana pekee ambao nahakikisha hawa wanapata riziki. Ninapouza nyumba hapa, watu wanapokuja kukaa hawa wanapata riziki. Uongo kweli? Wamepewa ubalozi, nimewaombea riziki wapate, hakuna kinachofanyika, hawa wanakufa njaa. Mimi kama balozi wa kudumu hapa na waamuru maaskari nifungulieni, nikiwa kama balozi wa kudumu. Nisikilizeni, na nawaambia leo kupitia Hamidu City natangaza ofa kwa Watanzania wote. Utapata nyumba kwa shilingi milioni 10 tu. Unapopata nafasi ya kuhakikisha Watanzania wanamiliki nyumba, lazima uwe na upeo. Mimi nimetoka Europe. Nimetoka wapi?
Europe.
Nimetoka Ulaya.
Umekuja na nyumba zako baba.
Watanzania wanatakiwa wamiliki nyumba diaspora, wapo kule na wako tayari kulipa pesa zao kidogo kidogo. Kwa nini wanawekewa mazingira magumu ya kulipa? Nilimpigia simu mkurugenzi Hamidu City, nikamwambia acha kupe pesa maneno, mimi nina elimu nakupa mpango kazi. Watanzania wanaoishi Europe hasa Ufaransa waweze kumiliki nyumba, na utaratibu ni mmoja. Lazima down payment iwe milioni 10, mtu aanze kutengeneza maisha yake na nyumba yake ya kuishi. Unapolipa down payment shilingi milioni 10, nyinyi mtapata nafasi ya riziki kumleta kila saa kuja kukagua mradi wake. Nilimwambia Hamidu City, unapompa mtu nafasi ya kumiliki nyumba hujinufaishi wewe, wananufaika vijana wazalendo BODABODA ambao mnatafuta pesa zenu kwa shida.
Ndio baba.
Sasa kuna watu hawana akili, nimewapa nafasi, nimewambia mkurugenzi wape nafasi watangaze nyumba, akili ya kutangaza hawana, mipango hawana, anajifikiria yeye na tumbo lake kama mchwa, anashindwa kuwafikiria nyinyi. Nimemwambia Hamidu City na Mtanzania yote anayenisikiliza hapa, uwe diaspora usiwe diaspora, unaenda kumiliki nyumba kwa shilingi milioni 10 hapa Hamidu City. Sasa hizi waandishi nitawapeleka kwenye mradi ambao nauuza mimi rasmi, nyumba ninazoziuza mimi rasmi. Jambo zuri na nyinyi niwaambieni, Tanzania tumefanikiwa kuhost AFCON. Wanakuja wageni wengi. Wale wageni wanaokuja watahitaji usafiri, watahitaji malazi. Kwenye swala la usafiri, BODABODA lazima muwe smart kama nyinyi. Na kwenye swala la malazi, hapa ndipo tunapompata Hamidu City. Na nilimwambia kama AFCON inakuwa hosted in Tanzania, wewe hutaki kuuza pesa, kuuza nyumba, kuanza kuwekea watu magharama makubwa. Weka down payment 10 milioni, mtu aanze kumiliki nyumba. Makofi kwa Hamidu City. Amenisikia mpango kazi wangu, na leo nawahakikishia hapa nina diaspora 10 kutoka Paris, Ufaransa. Nitawapigia simu live hapa na nikiwaambia niko Hamidu City na kagua miradi yenu ya nyumba mnazozitaka, mwanze kufanya malipo. Makofi kwa Hamidu City. La mwisho ila sio la mwisho kwa umuhimu. La mwisho ila sio la mwisho kwa umuhimu. Serikali inaunga mkono jitihada za wajasiriamali wote wa ndani, nyinyi wadogo wadogo na hawa wakubwa. Ndio maana mimi nikasema hapana, kama nyinyi mnajua thamani yangu mimi, najua mmepata tabu takriban miezi miwili kwa sababu tu mimi kumwachia mpumbavu mtu anaendekeza mapua na tumbo lake anashindwa kuwasikiliza. Najua mmepata tabu sana. Nimerudi kundini. Mradi wa Hamidu City upo chini yangu. Naomba mzingatie usafi kama nilivyowakuta element, ili mteja akija anakuja kuona nyumba basi asisumbuke kutoka pale kuja hapa. Na mteja unayekuja kumiliki nyumba, unamiliki nyumba kwa shilingi milioni 10 down payment. Full stop. Sitaki. Mwakilishi wa Hamidu City yuko wapi? Njoo. Njoo. Nataka uwepo kama ushuhuda. Sitaki mimi kuwasumbua Tanzania. Njoo. Njoo, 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 njoo. Huyu ni mwakilishi wa Hamidu City. Pita hapa, toka nje. Nimesema Mimi kama balozi wa kudumu nataka down payment ya nyumba yoyote hapa ni shilingi milioni 10.
Milioni 10 kabisa.
Umenielewa? Sitaki mwanzio ati walipe mabilioni ngapi, hapana. Nataka 10 million mtu aweze kumiliki nyumba yake ya ndoto yake. Nyinyi mnafanikisha hilo na mimi nawasaidia Watanzania wa diaspora kupata nyumba. Tumeelewana?
Sahihi kabisa.
Huyu ni mwakilishi wa hapa. Kwa hiyo diaspora na Watanzania wa ndani tunaelekea kwenye AFCON. Tutapata wageni wengi. Kutoka Hamidu City kwenda uwanja wa Taifa ni takriban dakika 15 tu. Kwa nini ukamweke mtu Mburahati? Ukamweke mtu Mbezi Beach? Ukamweke mtu Kijichi? Wakati tuna nyumba kubwa na usafiri upo wa kutosha. Mimi niwapongeze BODABODA wote. Niwaondoe shaka, najua mmekuja hapa kwa upendo, mnang'ang'ania nirudi. Mimi ni balozi, nilikuwa nimempa mtu nafasi tu apate ugali, lakini naona hana akili. Ndio. Mtu hata proposal work plan hawezi kuandika. Anajifikiria tumbo lake. Unatakiwa ukipewa mradi, nilimwambia BABALEVO, nakupa nafasi ya kwenda kutengeneza hela. Usijifikirie wewe, wafikirie na wenzio. Manake ni nyinyi hapo. Unapoweka mpango kazi katika kutangaza nyumba, weka mpango kazi ambao yule mnunuaji utamnufaisha na wale wakazi wa hapa anufaike. Nyinyi mnataka mnufaike kwa usafiri. Na ndio maana mimi nimesema siwezi kufanya hapa nikaekea watu hela nyingi washindwe kuja. Mtu anapokuja hapa mnapata riziki. Uongo kweli? Makofi kwa Hamidu City. Kwa hivyo mimi niwaombe msiingie ndani, nitaingia na waandishi wa habari kwenda kuwaonyesha. Najua kiu yenu mimi kurudi, mimi nimesharudi. Kwa hiyo naomba muishie hapa, msiingie ndani, wacha mimi niingie ndani sasa, niende kwenda kuwaonyesha mradi wangu ninaokwenda kuuza kwa 10 million down payment. Mkumbuke nimetoka wapi? Nimetoka wapi? Ulaya sio kwapa. Ulaya sio na sio kila chawa anaweza kenda. Lazima uwe na IQ. Next step, next week nitawaambia ninakwenda nchi gani. Niwashukuru sana.